Kwa sababu ukisema uongo, watu unaowaambia hawajui kama ulichosema uongo, lakini Allah anakujua kwamba ulichosema uongo. Hakimu akichukua uongo wako akaufanyia kazi, dhulma ishatendeka, wewe ndo mbebaji wa dhulma yote pale iliyofanyika, na Allah anajua kwamba umesababisha matatizo. Kuna mtu ana haki yake au watu wana haki yao, wewe umeipoteza, unabeba wewe mzigo huo. Kwa hiyo hii ni tabia njema, kwa sababu mwenye kuwa nayo kajivua na yale mambo ambayo mtu mwenye kuwa nayo analaumiwa, anahesabiwa ni mtu mbaya, muovu. Yurauna sharaitu sala, kuhifadhi sala ni kuchunga zile sharti za sala, kwa sababu unaweza ukaingia kwenye sala ukasali, umeisali jamaa, tuko pamoja na imamu, watu wote watashuhudia wewe ushaswali, na pengine umeswali kwa unyenyekevu kabisa kwenye sala yako, sio wale mara kajikuna mara kaangalia hivi, umeswali vizuri, lakini sharti za sala hukuzitimiza. Inawezekana kwa kutaka wewe ufanye tu uondoke, una mambo yako, ukaingia kwenye sala udhu hujatia, ulikutoka udhu huko ukasema nilitawadha wakati ule, naona kama sijatoka udhu, udhu huna, ukaja ukawahi jamaa ukasali vizuri. Sasa sala ambayo mwenye kusali hana udhu haikubaliwi, sharti za kusihi kwa sala zinakuwa zimepungua. Kwa hiyo kuihifadhi sala, unapofanya amali hii uwe makini, uchunge vile vitu vyote vya awali, sharti za sala zitimie, utimize nguzo za sala, wajibati salati zitimie. Huku ndo kuihifadhi ile sala, inakuwa protected, iko safe, iko complete. Kama utakuwa unavuruga vuruga tu, nimewahi nishaondoa wajibu, kiwango cha ubora wa ibada yako kinaweza kikawa kimeharibika, na ikawa unajihesabu umesali, lakini sala yenyewe ikawa imekataliwa, na wewe mwenyewe ukawa wala hujali, sema ndio imetoka hiyo. Kwa hiyo shekhe anasema wanaohifadhi sala zao ni wale ambao yurauna sharaita sala, wanazichunga sharti za sala, wayaltazimuna adabiha, wanajilazimisha kuitekeleza sala kwenye adabu zake, taratibu zote zinatimia. Kasimama kwa unyenyekevu, anayoyasema anayazingatia, akiondoka kwenye sala aliyoyasema kwenye sala anayo moyoni. Wanapenda kutoa mfano hii kuhifadhi sala. Mfano mmoja mdogo sana, inawezekana ukaletewa barua, kaja mheshimiwa sheha nyumbani kakuletea barua ya wito, bwana fulani, unatakiwa siku fulani saa 2 barabara asubuhi ukaonane na mkuu wa mkoa au mkuu wa wilaya ofisini kwake. Kwa jinsi unavyojua hadhi ya aliyekuita, umeambiwa ufike saa 2 kamili, wewe utakwenda saa 1:30 au utakwenda saa 1 kamili, saa nzima unamsubiri. Maana si adabu mheshimiwa akusubiri wewe, ana mambo yake mengi. Kama nguo zako mbaya mbaya, utaazima za rafiki yako, unyoshe kwa pasi vizuri, unaenda ofisini kwa mkuu. Umefahamiana? Utaazima viatu, upige kiwi, nguo nadhifu, unaenda mapema, alafu unafika kwenye benchi, nina barua ya wito, nataka kuonana na mheshimiwa. Msubiri kidogo, hajafika, unamsubiri. Wala husemia anazingua, kama hajaja mimi naenda zangu, unamsubiri. Halafu akija mheshimiwa, wewe ndo fulani, basi nisubiri kidogo, unamsubiri kidogo, ana seti ofisi yake, alafu unaitwa. Ukifika kwa mheshimiwa, una pay attention, unakuwa makini, unazungumza naye alilokuitia. Kama tutakuja kukutana mie na wewe baada ya mwezi au miezi miwili, nikikuuliza siku ile ulipoitwa na mkuu wa mkoa uliitiwa nini, kakwambia nini? Wallahi humisi hata neno moja, yote mliozungumza utanihadithia. Siku ile ilikuwa ni ishu ya viwanja kule kwenye soko ya biashara.
Kuna hichi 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 hichi, uliyahifadhi yale mambo yote, na yale matayarisho ya awali pia ulikuwa makini, kama kwenda smart, kuwahi wakati na vitu vingine. Mulioongea unayahifadhi moyoni. Hasa na swala ni mja huongea na Mola wake. Kinatakiwa kile unachokisema wakati umesimama baada ya takbira uwe unakijua. Ukiondoka hapa unaenda zako sokoni, unaenda mjini, unasafiri, unakwenda, unajua nimeongea hivi punde na Mola wangu hili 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 hili, kaniamrisha hiki hiki hiki. Kwa sababu kwenye sala unaamrishwa, si unasoma Qur'ani, mna amri za Allah, mna makatazo ya Allah, mna mahamasisho, umehamasishwa jambo, uondoke nayo yale ule vile. Ukisema uwe present minded, yale ambayo umeyahifadhi kwenye sala yako ndio yanayokusaidia huko nje ya sala.